Masharti yake sio magumu. Masharti yake ndo kama hayo tu nilokuambia.
Umeniambia kuna muda ambao ni maalum kwa ajili ya kutoa pesa, ni saa ama inakuwaje?
Sorry saa. Yaani kwa mfano na siku na siku ambazo za kutoa ile pesa.
Kwenda kufanya manunuzi maybe.
Ni manunuzi tu kwenye ugonjwa muda wote saa yote pesa naitoa naenda kuhudumia kwa sababu pesa nimeiomba kwa sababu ya kile kitu ambacho nimekipitia nyuma nilichokuambia kile cha kumpoteza mtu wangu wa karibu baada ya kukosa pesa kumtibia.
So maradhi wakati wowote ule unatumia pesa unaenda kujitibia ama kumtibia mtu.
Ndiyo. Alafu nikisema hayo maneno pia napata pesa kwa ule wakati ambao nazihitaji. Na kuna muda, kuna maneno nikiyasema muda mwingine naweza akawa hayupo. Mfano kama hapa nimewaambia mzime kamera niende nikamlete, kuna maneno nimeenda nimeongea ndo akaja.
So ukiongea maneno anakuja na unaweza kumfanya chochote, yani maybe kutembea naye hapa ndani kwako nini.
Naweza ndio nikatembea naye na pia tuende kwenye ile pointi niliyokuambia naweza nikapata pesa. So kiwango kile kikubwa kabisa hapana, kuna kiwango na kiwango ambacho natakiwa nikiseme ndo nikipate.
Kwa hayo maneno yanaambatana na kiasi cha pesa ambacho kipo ambacho kinafanya yule nyoka hawezi kutoka.
Ndiyo.
Sawa. Na umeniambia kwamba kuna kiwango maalum. Je, iko kiwango kinatakiwa ni kiwaje maybe, ama ndio ulipewa masharti kwamba hiki kiwango kisivuke?
Siwezi kukutajia kiwango ambacho nakihitaji kupitia ile nyoka. Hapana, hiyo ni siri yangu.
Ila iko kiwango hutaki kukivuka.
Ndiyo, sitakiwi kukivuka.
Na wakati ambao nilikwambia kwamba nahitaji aondoke unyoka, pia ni maneno yale yale ambayo unakuwa unaongea wakati anakuja, ama kuna namna ambayo pia kuna maneno unaongea anakuwa anaondoka unyoka?
Kuna maneno ambayo natakiwa niongee wakati namhitaji na kuna maneno ambayo natakiwa niongee wakati ili aondoke. Hivyo.
So ni maneno mawili tofauti.
Ni maneno mawili tofauti ambayo nikimuhitaji nasema tofauti na kuna muda akinipotea nasema tofauti.
Na hayo maneno ambayo sisi tumeyazoea lugha yetu hii ambayo sisi tunaitumia
So lugha yetu
ndio lugha maalum ambayo ulipewa kumuita.
haswa.
Samahani kidogo, pengine kuna jina ambalo umempa huyo nyoka wako.
Mimi jina ambalo nimempa nyoka wa pesa. Ndio jina maalum ambalo namuitaga.
Tifa, ningetamani kufahamu huyu nyoka huwa unamlisha nini maybe, kwa sababu mimi nimemshika. Kwa mimi naamini ni nyoka kwa sababu nimeona anateleza na nini. Ningetamani kujua huwa anakula, unamlisha ama inakuwaje kwenye swala lake ya kuweza kujaza tumbo lake?
Kwenye kumlisha hapana, kwa sababu awali kabisa nilikuambia sio nyoka wa kawaida, ni nyoka wa kimiujiza. Kwa hiyo nyoka huyu kama nilivyokuambia, yani ili aje kwangu kuna maneno ambayo natamka nimpate na kuna maneno ambayo natamka aondoke. Yaani nyoka huyu ni wa kunisaidia kitu kimoja tu ambacho ni kuniletea pesa tu wakati ambao nahitaji hiyo pesa.
So hali kama nyoka kawaida.
Hali kabisa.
Mwana BONGOTOUCH, kuna vingi ambavyo Tifa leo anatufungua dunia, kwa sababu vingi hatuvijui kuhusu namna ambavyo watu wanamiliki pesa hapa mjini na namna pesa ambazo zinavyotafutwa. Okay, mwana BONGOTOUCH, sasa Tifa, ningetamani kufahamu, je, hizi pesa ambazo nyoka huwa anakupatia wewe zina masharti? Kwa sababu nafahamu kwamba pesa yote ambayo tunatafuta kwa tabu kuna namna ambavyo lazima uitunze maybe. Je, pesa yako ambayo nyoka anakukabidhi na anakupatia ina masharti eh?
Ina masharti ndio, japokuwa masharti yake sio makubwa sana na wala sio madogo sana. Ni ya kawaida. Okay, sharti la kwanza kabisa, kuna muda ambao natakiwa nitoe pesa. Yaani kwa mfano nataka nikanunue kitu fulani. Kuna muda ambao natakiwa niwe nikaitoe, nikanunue hicho kitu, na kuna muda ambao sitakiwi kabisa kutoa ile pesa. Yaani na wakati maalum na muda maalum wa kutumia hiyo pesa. Au nikuulize nawe samahani, lakini kuna pesa ambao ya kutumia ni kwa wataalamu ambao haina masharti kweli?
Haina shida.
Waga nasikia kwamba pesa sijui za majini, sijui mambo kama hayo inakuwa na masharti, lakini maybe kafara na nini, lakini sijai kujua kiundani zaidi.
Basi ndo hivyo, ina masharti lakini masharti yake sio magumu. Masharti yake ndo kama hayo tu nilokuambia.
Umeniambia kuna muda ambao ni maalum kwa ajili ya kutoa pesa, yani ni saa ama inakuwaje?
Sorry saa. Yaani kwa mfano nina siku na siku ambazo za kutoa ile pesa.
Kwanza kufanya manunuzi maybe.
Ni manunuzi tu kwenye ugonjwa muda wowote saa yoyote pesa naitoa naenda kuhudumia kwa sababu pesa nimeiomba kwa sababu ya kile kitu ambacho nimekipitia nyuma nilichokuambia kile cha kumpoteza mtu wangu wa karibu baada ya kukosa pesa kumtibia.
So, maradhi wakati wowote ule unatumia pesa unaenda kujitibia ama kumtibia mtu.
Ndiyo.
Okay, Tiffah.